Siku zote wanasema dhahabu kama dhahabu, ili iwe dhahabu kweli lazima ipitie kwenye moto. Haya sio maneno yangu leo, haya yamesemwa na aliyekuwa mke wa tabibu Dr. Mwaka akisema amejifunza kutokukrimisha maisha wala kukariri, maana mambo yanaweza badilika na kuwa tofauti na tunavyodhani. Hivyo amekubali kuacha mali ili apate amani ya moyo, na leo hii naona amani ya moyo imeingiwa furaha tele baada ya mwanamama huyu kulamba deal nono la kuwa balozi wa kampuni ya uagizaji na uuzaji wa magari ya BM Car Dealers kwa kuwa balozi wa kampuni hiyo. Huyu hapa mwanamama mwenyewe akieleza zaidi. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys.
Moto siku zote wanasema dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto, iunguzwe, ichafuke, almasi utaichimba. Kwa hiyo ili upate kitu kizuri lazima kuna vitu upitie, upate experience, ujifunze, umeelewa eh? Uthamini kile ambacho utakipata kwa mara nyingine. Yeah. Hapana, ni taratibu tu. Haikuwa ngumu, ni taratibu. Japokuwa ukiwa kama mwanamke labda umemaliza miaka kadhaa na mwenzio, yeah, kuna kaugumu fulani, labda una watoto unawafikiria, lakini wakati mwingine yani ukimtanguliza Mungu kwa kila kitu, kila kitu kinakuwa chepesi, kigumu kinakuwa chepesi. Nimejifunza tusikremishe maisha. Tusikremishe yani kwamba hiki ndio hiki. Wakati wowote vitu vinaweza kubadilika. Mimi nisingependa kuzungumzia, yule ni baba wa watoto wangu, yani namheshimu kwa hilo, kwa hiyo nisingependa sana kuyazungumzia mambo yetu. Hayo ya kifamilia yatapita. Kwa kweli swala la ndoa hapana kwa sasa, na zaidi ya yote na focus kwenye biashara. Mimi nataka deals tu ziingie, naomba Mungu nifunguke kwenye kazi zaidi. Jimbo tu lina mgogoro. I'm single. Jimbo lina mgogoro, lakini anytime litakuwa sawa. I say kuna kipindi ukiwa unaona migogoro haishi, kuna watu wako standby kwa ajili ya kufuata majimbo yenye migogoro, yani wanaamini hayo ndo yenyewe. Kwa hiyo unaacha tu.
Wanakuja lakini.
Naomba nisizungumzie hayo please.
Ni ndugu waandishi wa habari, ninayo furaha kubwa sana leo kuwakaribisha katika tukio hili la kihistoria la kumtambulisha balozi wetu Malkia, mtu ambaye mmemfahamu kwa muda mwingi anayejulikana kwa jina la Queen Oscar. Tunajisikia furaha kubwa na fahari kuwa na Queen Oscar kama sehemu ya familia ya BM Car Dealers, na tuna shauku kuona jinsi atakavyoweza kufanya maajabu katika tasnia hii ya uagizaji na uuzaji wa magari kupitia kampuni yetu ya BM Car Dealers, yeye akiwa kama balozi au ndio sura na taswira ya kampuni yetu. Kama mjuavyo, kampuni ya BM imejikita kwenye ubora katika kutoa huduma za uagizaji na uuzaji wa magari. Kuanzia tunapoanza, unapopata wazo la kuagiza, tunakushauri, tunakusaidia kupata gari, na baada ya kununua bado tunaendelea kuwa pamoja na wewe kukushauri namna sahihi ya kutunza gari lako. Wateja wetu wamekuja kwetu wakiwa na uhakika kwamba watapata huduma bora na watatritiwa kwa heshima kubwa sana. Kwa muktadha huo, Balozi Queen kama anavyofahamika ni mwanamke mwenye weledi katika nyanja ya biashara, anayejua nini cha kufanya ili biashara ikue na anayejua kuwasiliana na kuhudumia wateja vyema. Tuliona kwamba ni perfect fit katika kampuni yetu, kwamba tukiwa na mtu huyu, wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Queen kwetu sisi ni kiungo sahihi sana kati yetu na wateja wetu ili kukuza biashara yetu. Tunaamini ubia kati yetu na Queen kama balozi wetu utatuletea mafanikio makubwa sana katika biashara hii ya uagizaji na uuzaji wa magari. Kwa kuhitimisha, bila kuchukua muda wenu mwingi, kwa sababu najua shauku kuu ni kumsikia malkia wetu wa leo, balozi wetu mpendwa, mwanadada mwenye weledi mkubwa wa biashara na upambanaji, Queen Oscar, nisiwapotezee muda, lakini nitoe shukrani sana za dhati kwa Queen kuweza kukubali kufanya kazi nasi kama BM Car Dealers Tanzania Company Limited, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari ambao mmekuwa pamoja nasi siku ya leo. Ni imani yangu kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, Queen, BM Car Dealers na waandishi wote kuendelea kupeperusha bendera vyema ya BM Car Dealers. Asanteni sana.
Asante sana John, mkurugenzi wa kitengo cha masoko, lakini baadaye baada ya
Ndugu wanahabari, naomba niwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
kazi iendelee.
Asante. Ninayo furaha kubwa sana leo kwa nafasi ambayo nimeipata, na niwashukuru kwanza nyinyi kuitikia wito na kutambua kitu ambacho kinataka kuendelea, kutupa nafasi hiyo sisi kama BM Car Dealers, kwa sababu nimeshakuwa balozi. Niwashukuru sana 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 ndugu waandishi wa habari. Lakini pia ninayo furaha kubwa kuwa balozi kwa mara ya kwanza wa kampuni hii ya uuzaji na uagizaji wa magari. Kwa jina naitwa Queen Oscar Masanja, wengi wananiita Malkia, na sasa nitatambulika kama balozi wa BM Car Dealers. Nimelipokea swala hili kwa furaha kubwa sana. Kama mmeona mitandao yangu ya kijamii kama mmenifuatilia, tangu nilipokubaliana nao nimekuwa na shauku ya kuona hii siku ifike ili niweze kuzungumza nanyi machache ambayo yataanza kuleta tija kwenye kampuni hii. Nisichukue muda mrefu sana, nilitamani kuja kuwa balozi ambaye nitakuwa na kitu cha tofauti kidogo. Hivyo nilipendekeza kuwa na jambo ambalo litaweza kuwashukuru wa mama. Kwanza kabisa kwa sababu mimi ni mama, natambua mchango wa mama kwa jamii, natambua mchango wa mama kwenye familia. Ili uwe mama bora lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ujitume, lazima ujitoe kwa moyo wote. Sasa nikaona mara nyingi sisi kama wadada, wakaka, baba zetu tumekuwa na uwezo wa kuwanunulia wake zetu, magirlfriend zetu magari, lakini mama huwa anasahaulika. Nikapendekeza tuwe na kampeni ambayo tutaizindua hivi karibuni itakayokuja kuwa na jina la gari la mama yangu. Na sisi kama BM Car Dealers tutatoa zawadi ya gari. Hivyo siku ya uzinduzi tutatangaza jinsi gani mtu anaweza kushinda gari hilo kwa ajili ya mama yake. Kampuni ya uagizaji wa magari na uuzaji BM Car Dealers ni kampuni inayozingatia ubora katika uuzaji na uagizaji wa magari, lakini pia imekuwa ikizingatia muda, timing. Vile vile jinsi gani ambavyo unaweza kulipata gari kwa gharama nafuu au unaweza kulipata gari katika hali ya kulipa kwa awamu. Hivyo utakapokuja ofisini kwetu au kutufikia sisi au utakapowasiliana na mimi direct, nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kumzawadia mama yako gari au kumnunulia, ili siku ya tarehe 14 Mei, siku ya mama duniani, iweze kuwa bora kwa mama yako na kwa mwanamke kwa ujumla. Tumedhamiria kufanya kazi, na si kwamba tu hii kampeni ya gari la mama yangu itatupa sisi fursa ya kuuza magari, lakini pia itatufanya sisi kusherehekea ubora na majukumu ya mama katika jamii. Nishukuru sana kampuni, uongozi wa BM Car Dealers, wafanyakazi wote na Watanzania kwa ujumla. Naamini mtafanya kazi vizuri pamoja nami, tutashirikiana kufanya biashara pamoja, na ahidi kufanya kazi kwa bidii na uweledi, na bado nitaendelea kuwa pamoja nanyi.
Asante sana.
Shukran sana.
Karibu sana.
Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.